Tarehe 23 mwezi ni wa sita mwaka wa 2021. Hujambo na karibu katika upeo wa TV47 kuanzia sasa, na katika kipindi cha dakika 30 zijazo nitakuwa nikikupasha yaliyojiri humu nchini sawa na mataifa ya kigeni, lakini kwa sasa haya ndiyo yaliyomo. Yajayo katika upeo wa TV47. Zoezi la kutoa chanjo ya korona larejelewa, mamia wakijitokeza katika vituo vya afya. Tume ya uchaguzi nchini IEBC yalalamikia ukosefu wa fedha kuendesha shughuli ya usajili wa wapiga kura. Na Wizara ya Fedha yasema imetoa shilingi bilioni 40 kwa kaunti, lakini magavana bado wanalalamikia kucheleweshwa kwa fedha hizo. Kwa namna hiyo, mpenzi mtazamaji, na kusabahi mara tena popote pale ulipo, karibu katika upeo wa TV47. Mimi nafahamika kama Elizabeth Mutuku, na kwenye meza ya lugha ya ishara yupo Mini Mbesa. Unawasiliana nasi kwa 22047 na katika mitandao ya kijamii at TV47 Kenya pale Facebook, at TV47KE katika ukurasa wetu wa Twitter, ukurasa wangu binafsi ukisalia L_Liza, na vilevile hashtag ni mfahamu kiongozi. Na baraza la magavana limetangaza kupokea shilingi bilioni 43.5 kutoka kwa Wizara ya Fedha, Wizara ya Afya hata hivyo ikizingatia ama ikizitaka serikali za kaunti kulipa madeni ambayo serikali hizo hazijalipa. Gavana wa Kirinyaga anaitaka wizara hiyo kuhakikisha kuwa fedha za mwaka 2020 na mwaka 2021 zimesambazwa kabla ya kutekelezwa kwa bajeti ya mwaka 2021 mwaka 2022 iliyosomwa hivi majuzi.
Earlier today, an additional 39.244 billion was disbursed, bringing the equitable share balance onto the counties to 58.906 billion.
We haven't had money from March and April. We got March last week, and now we've got an April now. We still have money for May and June not given, and we are like 7 days to the end of the financial year. And if you are covering the audit, you'll see most of the audit questions that like Kirinyaga County has been asked is actually about discrepancies between the financial statements and the IFMIS report. Because the IFMIS, according to the Auditor General, they close and start auditing on 30th of June. But now, because this money has come late, we will have to be given a window to expend it beyond 30th of June, which will bring a discrepancy again in the next financial year when the audits come.
If you believed in devolution, you'd put emphasis first on devolution. Hata kama pesa haziko, kwanza unalisha devolution, halafu baadaye unalisha wengine. Lakini you cannot say that the government is so broke that they have not had any money to do anything, and yet we know counties, national government wamelipa mishahara, majeshi wamelipwa, polisi wamelipa mishahara. Our counties will not pay our people. Kwani watu wetu waliumbwa na shetani na our national government wakaumbwa na Mwenyezi Mungu? Hapana, ni madharau.
Taarifa hiyo kwa undani utaipokea ifikapo mwendo wa saa 3. Na tume ya uchaguzi na uratibu wa mipaka nchini IEBC imeelezea ugumu wa kubuni maeneo bunge mapya 70 katika muda uliosalia kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Hata hivyo, viongozi wa tume hiyo wameonekana kutofautiana kuhusu uwezo wa tume hiyo kuandaa uchaguzi huku ikisalia chini ya miezi 13 ama 13 iliyosalia. Taarifa hiyo katika dakika 2 zijazo utakuwa ukipokea. Kumbuka unaendelea kuwasiliana nasi kwa 22047 na katika mitandao ya kijamii at TV47 Kenya, ikiwa ni siku ya mfahamu kiongozi, na bila shaka nikikupa nafasi kuwafahamu katika masuala mbalimbali. Na barabara kuu ya Thika na ile ya Uhuru zitafungwa kwa muda kesho kuanzia saa 2 asubuhi wakati wa mashindano ya mbio za magari yatakapoanza. Mkuu wa trafiki jijini Nairobi Joshua Omukata amewatahadharisha wanaotumia barabara hizo na kuwataka kutumia ama watakaokuwa wakishangilia magari haya kuwa waangalifu zaidi. Magari haya yataelekea ukumbi wa KICC saa 2 asubuhi, mbio hizo zikianza saa 7 kasorobo, wakati wa gari la kwanza litakapokuwa likielekea huko Kasarani.
The first car will be flagged off at around 12:45 to Ngomongo in Kasarani, where the spectators and where the whole event will start.
And this event is an international one, which is going to attract a lot of vehicles, a lot of people going to spectate. And in this regard, therefore, and the main purpose here, we are looking at the safety. During this period, some roads are going to be disrupted. That's the flow along some roads are going to be disrupted. And it is for this reason that I urge the public to bear with us, that we are going to disrupt some roads to have safe way for these rally cars.
MOH has not suspended its protocols. The protocols are in place. Whether it's protocols with respect to the wearing of masks, social distancing, right, or protocols that relate to the curfew. Yeah. So all that is still in place. Nothing has been suspended. The rally takes place during the day. It does not take place at night. So we don't expect to have multitudes of people congregating in spaces in Naivasha at night.
Naam, na kwa kawaida mke husemekana kuwa msaidizi wa mumewe mara wanapofunga pingu za maisha, lakini mmoja anapoondoka kutokana na kifo, mwenzake anayebaki hukumbwa na changamoto sihaba, ikiwa ni pamoja na majukumu ya malezi ya watoto au hata kuishia kufukuzwa na familia iliyoachwa ya mwenda zake. Mama Susan Lois Mbeya, mkazi wa Sikati mjini Bungoma, ni mmoja wa wajane waliopitia masaibu kama haya, kwani alilazimishwa kuolewa na nduguye marehemu kwa kisingizio kuhusika kwenye kifo cha mumewe kabla ya kutoroka na kutafuta makazi kwingine. Mike Kagongo anaangazia masaibu ya mjane huyo wakati ulimwengu ulipoadhimisha siku ya kimataifa ya wajane.
Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya kimataifa ya wajane ulimwenguni, tunampata Mama Susan Lois Mbeya, mkazi wa kijiji cha Sikata, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, akiwa kwenye shughuli zake za kila siku. Masaibu ambayo ameyapitia mama huyu tangu kifo cha mumewe mnamo mwaka 2007 hata hayamruhusu kutambua iwapo kuna siku ya wajane ulimwenguni. Alimpoteza mumewe baada ya kuhusika kwenye ajali mbaya ya barabarani.
So ilikuwa Jumatatu tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka wa 2007, wakati nililetewa taarifa kuwa mume wangu ameaga dunia na aliaga kwa njia ya ajali,
Maisha yalichukua mkondo tofauti na kujaa panda shuka. Isitoshe, alisingiziwa kuhusika katika kifo cha mumewe. Familia ya mumewe baadaye ikaanza kumshurutisha kubali kuridhiwa na shemejie, ila akakataa. Kukawa hakukaliki, akaamua kuhamia kwingine kutafuta hifadhi.
kwa sababu alikuwa ametuachia ng'ombe, alikuwa ametuachia mbuzi na hata vitu vya nyumba. Lakini wakati nilipatwa na changamoto ya kulea watoto hawa, na yule baba hakufurahia, ndiposa akanishikia panga na akaniambia ninaharibu mali ya kijana wake. Hivyo ndivyo nilitoka kwa boma.
Kwa mujibu wa mila na desturi za jamii ya Bukusu, mume akiaga dunia mkewe huolewa na mmoja wa familia yake ili kuendeleza kizazi cha mwenda zake. Lakini kabla ya kufanya hivyo, tambiko liitwalo Hu Hala Kumulindi lingefanyika ili kumtenganisha mkewe kutoka kwa mumewe.
Sasa nikaona nikiridhiwa tena si nitaua mwingine. Sasa sikukubaliana na hilo jambo hata kidogo, lakini walihitaji kabisa mtu wa kunirithi, ingawa mimi nikawa na uoga kwa sababu yale maneno yalisemwa yalikuwa mengi kiasi cha kusema kwamba ni mimi nilisababisha kifo cha mume wangu.
Mama Susan Lois Mbeya alipiga moyo konde kuishi peke yake bila mume. Jukumu la kuwalea wanawe watatu lilikuwa mzigo mzito kwake.
Hata niko na mwanafunzi amemaliza darasa la 8, anahitaji kujiunga na kidato cha kwanza. Karo imekuwa ni changamoto, chakula cha watoto pia imekuwa ni shida. Sasa safari haijakuwa rahisi.
Sasa anairai serikali kupitia Wizara ya Jinsia kuwakumbuka wajane wanaopitia matatizo sawa na haya.
Hata katiba yetu ya Kenya iweze kutukumbuka. Hata hivi viti ambavyo vinawaniwa na watu ambao wana waume, nasi wajane pia tupewe nafasi.
Kulingana na takwimu kutoka shirika la kitaifa la takwimu KNBS, Kenya ina jumla ya wajane milioni 8, hii ikiwa ni asilimia 15 ya jumla ya idadi ya Wakenya wote.
Ni swala ambalo serikali kuu kupitia katiba ya mwaka 2010 haijatilia maanani kuwafaa kina mama hawa wajane. Changamoto likiwa ni katika Wizara ya Jinsia nchini Kenya. Kutoka kaunti ya Bungoma nikiarifia TV47, mimi ni Mike Kaguongo.
Asante Kaguongo kwa taarifa hiyo. Na mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA inaendelea na kufanya mnada mkubwa kuwahi kufanyika kwenye bandari ya Mombasa, ambapo zaidi ya magari 300 na kontena 223 zenye bidhaa mbalimbali vinatarajiwa kuuzwa. Shughuli hiyo inayotarajiwa kumalizika kabla ya mwisho wa mwaka huu wa kifedha na inatarajiwa kukusanya takriban shilingi milioni 200. Mwanahabari wetu Patronila Goren alihudhuria mnada huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mamia ya Wakenya walijitokeza kushiriki kwenye mnada huu unaohusu uuzaji wa magari 314 na mkusanyiko wa bidhaa nyinginezo kama vile nguo zilizoko kwenye kontena 223. KRA ikilenga kukusanya takriban shilingi milioni 200.
Natazamia kupata gari ya Fix ndogo ambayo nimeona one of the service kule Focus, na naona vile ambavyo program iko hapa ni nzuri na wanatushughulikia. As a youth, I really appreciate KRA and KPA kutupatia nafasi hii kuja kushiriki katika mnada.
Kuna bidhaa nyingi tu ambazo ziko hapa zinakuwa auction kama magari, so nguo. So mimi my main interest hapa ni nataka nipate pickup ya biashara. So that's why nimekuja hapa, na nilikuwa nimekuwa introduced na friend wangu alikuwa amenitumia sample ya magari, so ndio nikapata hiyo interest ya kuja. So nafurahia sana siku ya leo and I'm hopeful itakuwa successful.
Kulingana na mratibu wa mamlaka ya ushuru nchini mkoa wa ukanda wa Kusini Joseph Tanui, mnada huu unatarajiwa kusaidia kusitiri uchumi wa nchi na pia kupunguza msongamano wa kontena kwenye bandari ya Mombasa ili kuimarisha utendakazi na ufanisi wa bandari hiyo.
Everybody has a chance, an equal chance to win. The auction process is always an avenue for KRA to collect extra taxes, and particularly the timing of this auction is almost at the end of the financial year. So we will be hoping, we will be banking on you to ensure that we will get some additional revenue. We are very happy by the turnout. I think this is one of our highest number in terms of the turnout.
Baadhi ya bidhaa hizo zimetokana na waagizaji kushindwa kulipia ushuru baada ya siku 30 inavyotarajiwa. Mnada huu ambao una bidhaa katika maghala 11 jijini Mombasa utakamilika Alhamisi. Patronila Goren, runinga ya TV47, kaunti ya Mombasa.
Kwa kazi hiyo safi yake Patronila Goren inanipa nafasi niye kupokea kikombe cha maji. Cosmas Soi Munyao anasema akiwa kule Mtwapa na Amos Wamoka wanafurahia zaidi taarifa zetu. Usicheze mbali, lakini bado taarifa zipo.
At Global Precast Panels, we have the best quality, durable and affordable precast panels to suit all your needs. Manufactured under a controlled environment, we have the best precast concrete panels, precast concrete floor slabs, precast concrete perimeter wall, precast concrete columns and beams. Our panels reduce construction cost by up to 40% with absolutely no plaster required, including added soundproof benefits. Convenient for story buildings, schools, offices, residential houses, hospitals and warehouses. Take advantage of our free transport. Contact us on 0702 247267 or 0796 247267. Global Precast Panels Limited, your reliable option for efficient construction.
These are the sights and sounds. There are no shortages to remarkable ideas. What's missing is the will to execute them.
You need to stay relevant. If you don't
A dime in a dozen, but the real meat on these bones comes from trying to realize them.
You just need to perfect anything. If it's drawing, if it's music, pursue it 100% because it's something that is giving back.
Join me, Violet Njoki, as I tell you the stories of these executed ideas, because yours could be next. Mondays, 7:30 p.m.
When life gets boring, we bring out our play. You see, playfulness is in our DNA. It's in the way we move and laugh. It's in the way we walk, the way we rock, and how we just don't stop. You feel me? We add color to everything, to every day and every dish, because the world needs our crazy. We're the different flavors that make life more exciting. We're the ones who add color to every moment. Fanta, color every moment.
Well, the speaker is neither here nor there.
I should have done my out.
Yes, no.
And we're just like that, I look beautiful.
Tune in to Morning Cafe, Mondays to Fridays from 6 a.m. to 9 a.m. with me, Linda Alela, only on TV47, the home of Untold Stories.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, mimi ni Elizabeth Mutuku na kwenye meza ya lugha ya ishara yupo Mini Mbesa. Unawasiliana nasi kwa 22047 na katika mitandao ya kijamii @TV47Kenya. Tume ya uchaguzi na uratibu wa mipaka nchini IEBC imeelezea ugumu wa kubuni maeneo bunge mapya 70 katika muda uliosalia kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Hata hivyo, viongozi wa tume hiyo wameonekana kutofautiana kuhusu uwezo wa tume hiyo kuandaa uchaguzi huku ikisalia chini ya miezi 13 kufanyika kwa uchaguzi huo. Kufikia sasa IEBC imesalia na wapiga kwa ama imesajili wapiga kura wapya 140,000 tangu mwaka 2017.
The commissioners of IEBC.
Kamati ya Haki na Sheria Bungeni imeeleza kughadhabishwa kwake na matayarisho ya uchaguzi ya tume ya IEBC kuandaa uchaguzi mkuu mwaka ujao. Tume hiyo ikitupilia mbali uwezekano wa kubuni maeneo bunge mapya 70 yaliyopendekezwa katika mswada wa BBI ikiwa mswada huo utapokea kibali kutoka kwa mahakama.
You know, I've had some people out there who, I mean, in the marketplace, talking about postponing elections. And this is central to the election, the presidential elections, because presidential elections are held in constituencies.
When you look at the competing resources, the human resource that is going to be used, the challenges in terms of financing, Mr. Chairman, I don't see it feasible that we'll be able to do boundaries now and complete it and use the same in the general election.
I think there is a number of contradictions. I don't know whether I should trust Mrs. Kamindo or I should trust Marjan. Ms. Kamindo says you can adjust the timetable and have the 7 constituencies in place. The CEO says that is not practical. So I don't know what position we are going to take as a committee.
As far as the commission is concerned, this matter is sub judice, and we cannot possibly, as a commission, now plan on a matter which is in court.
Uhaba wa fedha ni mojawapo wa changamoto zinazokumba tume hiyo na kutia doa katika matayarisho ya uchaguzi, hususan uandikishaji wa wapigaji kura.
And now between 2017 2021, we can only raise 100 and we register 150,000 new voters. Don't you think, Bwana CEO, that there is a serious gap there? There is something is not adding up.
There has been no budget allocated to us the last 3 years for CVR. It's only now that with the next financial year we have been allocated some budget which will now enable the Commission to roll out mass voter registration.
Tume hiyo pia imependekeza kuboreshwa kwa sheria za uchaguzi, Chebukati akilitaka bunge la kitaifa kupitisha mswada wa kudhibiti fedha za kampeni za wagombea. Kulingana na tume ya IEBC, wagombea wa kiti cha urais wanatarajiwa kutumia chini ya shilingi bilioni 5.2, magavana, maseneta na wabunge wa kaunti wakitakiwa kutotumia zaidi ya shilingi milioni 443, huku wabunge na wawakilishi wadi wakitakiwa kutumia chini ya shilingi milioni 33 na milioni 10 kila mmoja. Hata hivyo, baadhi ya wagombea wamelalamikia kutojitayarisha vilivyo kwa tume ya IEBC kwa uchaguzi wa mwaka ujao.
The next elections will be on the 9th of August 2022, and nobody can do anything about it.
Tume ya IEBC kwa sasa inahudumu na makamishna watatu, huku zoezi la kujaza nafasi 4 likiendelea. Musa Salah, TV47.
Namna awamu ya pili ya chanjo ya korona ya waliopokea chanjo ya kwanza ya korona ilishika kasi hii leo, foleni ndefu zikishuhudiwa katika vituo mbalimbali vya kutoa chanjo hiyo. Awamu hii inajiri siku mbili baada ya taifa kupokea zaidi ya dozi 350,000 za chanjo aina ya AstraZeneca kutoka taifa la Denmark, huku awamu yenyewe ikitarajiwa kama mwamko mpya katika vita dhidi ya janga la korona nchini. David Muthoka alikuwepo katika hospitali ya Mbagathi na hii ni taarifa yake.
Katika hospitali hii ya Mbagathi, kaunti ya Nairobi, taswira za foleni ndefu zilishuhudiwa mchana kutwa, huku waliojitokeza wakilenga kupata dozi ya pili ya chanjo ya korona baada ya ngoja ngoja ya wiki kadhaa. Ngoja ngoja hiyo iliyotokana na uhaba wa dozi za korona nchini ikifikia ukingo Jumatano na kupisha awamu ya pili ya utoaji chanjo inayolenga Wakenya waliopokea dozi ya kwanza takriban majuma 8 hadi 12 yaliyopita. Matumaini ya kutolewa kwa dozi ya pili yalipata afueni mapema wiki hii baada ya Kenya kupokea shehena la chanjo aina ya AstraZeneca kutoka taifa la Denmark. Na licha ya idadi chache mno ya waliopokea chanjo ya kwanza kujitokeza kupokea chanjo ya pili kufikia Jumanne, idadi hii sasa inatarajiwa kupanda maradufu, huku serikali ikipania kuchanja watu 50,000 kila siku kuzuia uharibifu wa dozi hizi.
The first one is to protect yourself from the virus. Then the second one will be to protect others from the virus. So I think it's very important.
Nilikuwa na hofu kwa sababu Minister of Health walikuwa wamesema kuwa hizi chanjo haziwezi changanywa. So nilikuwa na jinsi pengine kutakuwaje, na niliposikia kuwa hii shehena ya pili imekuja nilifurahia.
Haya yanajiri huku maafisa wakuu katika Wizara ya Afya wakishikilia kuwa mazungumzo ya kuagiza chanjo zaidi kutoka mataifa yanayopatiana chanjo hiyo yamezidi kupamba moto. Mojawapo ni taifa la Marekani, ambapo Kenya imeorodheshwa kando na mataifa mengine kupokea dozi milioni 14 za chanjo aina ya Pfizer.
I'm confident even what we got 1 or 2 days ago will quickly be deployed and will yearn for more doses to come.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa baraza la magavana nchini Martin Wambora amesihi kaunti zinazokabiliwa na uhaba wa chanjo na zisizoweza kustahimili ngoja ngoja ya dozi nyingine kuwasiliana na Wizara ya Afya kusaka chanjo kwingine.
At this stage, let's leave these matters to the Minister for Health to continue talking to our good friends overseas, the Danish, the Americans, and he's doing a good job.
Kenya inatarajiwa kupokea dozi 132,000 zaidi mwishoni mwa wiki hii.
Saa chache baada ya awamu ya pili ya chanjo dhidi ya virusi vya korona kung'oa nanga, serikali sasa huenda ikakumbwa na uhaba wa chanjo hiyo endapo katika siku zijazo haitaongeza dozi za AstraZeneca. David Muthoka, TV47, nikiwa katika hospitali ya kaunti ya Mbagathi, Nairobi.
Asante David Muthoka. Na serikali imetangaza uzinduzi wa kampeni ya siku 10 dhidi ya ugonjwa wa ukambi itakayoanza Ijumaa wiki hii katika kaunti 22 zilizopo kwenye hatari kubwa ya maambukizi. Katibu mratibu katika Wizara ya Afya Daktari Mercy Mwangangi amesema kuwa kampeni hiyo itakayogharimu shilingi milioni 800 italenga jumla ya watoto milioni 3.5 walio kati ya miezi 9 na chini ya miaka 5. Zainab Mohamed, mwanahabari wetu masuala ya afya, na mengi zaidi.